Habari za asubuhi wapenzi wa channel ya Master 2 Odds, ukweli na uhakika. Leo ni siku nyingine na ni siku ya Jumapili. Lakini pia kwa jana jamani, tuliferi mechi moja ya Liverpool. Jana tuliferi mechi moja tu ya Liverpool. Jana, ngoja tuangalie hapa. Kwa jana tuliferi mechi moja ya Liverpool. Mkeka nilioutoa, mkeka ulikuwa ni huu hapa. Nadhani unaonekana hapa. Mechi iliyoharibu ni mechi hii hapa ya Liverpool. Lakini mkeka ulitembea vizuri. Kwa hiyo jana jamani tulipoteza, lakini tuendelee kumuomba Mungu na pia tusikate tamaa, maana kwenye utafutaji kuna kupata na kukosa pia. Vile vile pia kwa wale ambao mlikopi kodi za mkeka niliyotuma juzi. Kombola nilituma juzi, ili kombola linatembea. Nadhani jana tulipita salama. Jana tulipita salama. Tuko vizuri, tunaendelea vizuri sana. Leo kutakuwa na game moja, mbili, tatu, kutakuwa na game tatu. Kwa wale ambao walichukua kodi hii ya mkeka huu unaopita hapa, hongereni sana, mambo yanaenda vizuri. Mambo yanaenda vizuri. Lakini baada ya hapo, kabla sijaendelea kuweka beti ya leo, beti ya leo itakuwa na odi 10. Na kabla sijaendelea niwakumbushe ndugu zangu kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, kusema chochote. Nimeshapitia baadhi ya comment za watu, nimezielewa na nitazifanyia kazi. Lakini pia kabla sijaendelea kuna jambo moja niwakumbushe jamani, group letu tayari, group nimeshalitengeneza tayari na kuna memba baadhi ambao tayari nishawaunga. Lakini najitahidi sana kujaribu kuweka linki pale, lakini linki inagoma. Naweka linki lakini link inagoma kwa sababu linki ipo inaingia, lakini ukijaribu kuifuata ile linki ikulete kwenye grupu inagoma. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto iliyopo. Sasa basi nitaomba kuanzia leo watu mwe mnanitumia namba zenu, unaniambia tu brother niunge. Kwa hiyo nachukua zile namba naziweka pembeni, baadaye naanza kuunga, baadaye naanza kuwaunga. Nitakuwa nikipata muda nafanya hiyo kazi na waunga, mwisho mkitimia basi ninaanza kuweka mkeka kule. Baada ya hapo niwakumbushe kusubscribe, kulike na kucomment. Leo kutakuwa na kodi, leo kutakuwa na mkeka ambaye naweka hapa, na baada ya mkeka kuna mbinu kuhusiana na huu mkeka. Kuna mtu alicomment kwamba bana, huo mkeka unaotembea hujachanika ulitumia mbinu gani? Huu hapa, huu unaonekana hapa mbele huu. Huu nitaenda kutoa mbinu niliyoitumia mpaka mkeka huu unatembea mpaka tunavyoongea mimi, huu mkeka unaenda vizuri. Huu mkeka bana ni katreni kidogo kalianza tarehe 16 na nilistake shilingi 2000 na kuja milioni 3. Kwa hiyo bana, huu mkeka nitawaeleza huu mkeka niliutengeneza kwa mbinu hipi, leo ndo nitaeleza hivi. Lakini kabla sijaeleza, niweke mkeka wa leo ambao tutaenda tuubeti wote, tuone kama Mungu atatusaidiaje. Na mkeka wenyewe ni huu hapa. Ngoja tu niurekebishe hapa. Jamani, mkeka huu wa leo ni huu hapa. Mkeka wetu wa leo ni huu hapa. Verona nimetoa under 3.5, Azam nimetoa under 3.5, Simba nimetoa under ya 3.5, lakini Real Oviedo nimetoa under ya 4.5, Roma nimetoa under ya 4.5, Lyon under ya 4.5, Aston Villa under ya 4.5, RB Leipzig nimetoa over 1.5, Girona under ya 5.5, Kaizer Chiefs nimetoa under ya 3.5, Tollers nimetoa under ya 4.5, Metz nimetoa under ya 4.5, Nantes under ya 4.5, Aston Villa over 1.5, Lazio under ya 4.5, lakini Getafe under ya 4.5 na AC Milan under ya 4.5. Lille nimempa ashinda draw, Real Madrid nimetoa under ya 5.5. Kwa odi ya leo ni odi ya 10.75. Jamani, Mungu akijali ya leo, huu mkeka leo, Mungu akijalia. Basi tutazungumza kesho, maana sasa hivi siwezi kusema sana, lakini Mungu akijali ya leo hiyo di 10, basi tumuombe Mungu. Kodi zake ni hizi. Kodi zake ni hizi hapa, nadhani zimeonekana. Kodi ni hizi kama unavyoziona ni FNY 6V5C. Hii ndo kodi ya leo. Kwa hiyo mi baada ya hapa naufuta, na baada ya kufuta ninaenda kwenye mbinu husika ya leo kuhusiana na huu mkeka hapa. Mbinu gani niliitumia? Make hii ni mapendekezo ya mwanachama mwenzetu, subscriber mmoja, sijui ni kutoka Kenya kule, sijui kutoka Zanzibar, sijui wapi, sijui Chuga, alisema kwamba kwa nini huu mkeka unatembea hivi, nilitumia strategy gani? Hapa ndipo ninaenda kueleza vizuri. Kwa hiyo naomba ukae makini unisikilize vizuri ninachoenda kukifanya hapa. Jamani, mbinu niliyoitumia hapa ni mbinu nyepesi sana, tena ni mbinu ya kufikirika. Yaani ni kufikiri tu nilichokifanya hapa. Kwa nini niliweza kuweka hivi over? Nilitembea na hizi over. Basi mimi nitatoa maelezo tu mepesi ambayo yanaeleweka. Mbinu iliyotumika hapa ni maelezo tu ambayo nitayatoa na mtu atayaelewa. Jamani, mbinu niliyoitumia hapa, cha kwanza niliangalia timu kubwa iliyo nyumbani. Yaani ukikuta timu kubwa iko nyumbani na inacheza na timu ambayo kidogo iko chini, yaani ni timu ndogo. Sio ndogo kusema, kwa mfano hapa Almeria huwezi kusema ni timu ndogo sana. Naongelea ni ile timu kubwa yenye uhitaji iko nyumbani. Omba goli mbili. Omba goli mbili. Lakini ukikuta timu kubwa kabisa, mfano hapa Portugal alipokuwa anacheza na Almeria. Portugal ni timu kubwa sana, ilibidi niombe goli tatu kabisa hapa zikatoka. Kwa hiyo sasa twende tutazame polepole. Portugal ni timu kubwa iko nyumbani, alitoa goli mbili. Israeli hapa yuko nyumbani, Italy yuko nyumbani, Ujerumani yuko nyumbani, Netherlands yuko nyumbani, Bayern yuko nyumbani, Borussia Dortmund yuko nyumbani, Liverpool yupo nyumbani. Sasa timu kubwa ikiwa nyumbani na ina uhitaji, huwa inafunguka, inaacha mianya, inashambulia sana. Sasa katika harakati ya kushambulia sana inapata matokeo, lakini pia inafungwa. Yaani inapata matokeo pia inafungwa. Aidha inang'ang'ana kushambulia zaidi, inafungwa goli zaidi ya mbili, kwa sababu timu ndogo ugenini inafanya counter attack na inalinda. Lakini timu kubwa nyumbani inafunguka kushambulia, inajisahau kulinda. Sijui kama mmenielewa. Tuendelee, tulikuwa tumeishia hapa. Barcelona yuko nyumbani, niliomba goli mbili. Galatasaray, unaona? Galatasaray kama unavyomuona, nikaomba goli mbili, tatu zikatoka. Ajax yuko nyumbani, unaona? Villarreal yuko nyumbani, PSG yuko nyumbani. Yaani ni zile timu kubwa zikiwa nyumbani. Hii ndio trick niliyoifanya. Hata ukitazama zilizobaki, Feyenoord yuko nyumbani, kaomba mawili, RB yuko nyumbani, Arsenal yuko nyumbani, lakini Manchester United yuko nyumbani. Unaona? Galatasaray pia yuko nyumbani, Chelsea. Hapa kwa Chelsea na Barcelona nilichokifanya mimi hapa, nilitumia kwamba Barcelona ni timu kubwa, Chelsea ni timu kubwa. Kwa zote hazina tabia ya kujilinda, zina tabia ya kushambulia. Mtu akifungwa hapa, Chelsea akifungwa lazima apambane kurudisha goli. Hata Barcelona akifungwa, Chelsea apambane kurudisha goli. Ndio maana hapa sikuangalia sana, kigezo nilichokiangalia ni hicho. Man City yuko nyumbani, Arsenal na Bayern Na hapa nilitazama ukubwa, wote ni wakubwa. Kwa hiyo kama wote ni wakubwa, ina maana hawana home wala away, kwa sababu wote ni wakubwa. Akipigwa goli anapambana kulirudisha, hawana tabia ya kujilinda. Frankfurt, unaona Liverpool pia tena, PSG, Aston Villa, unaona Nottingham Forest ni timu kubwa kwa Malmö FF ni mdogo kwa Nottingham Forest, ndio maana niliomba goli mbili. Unaona RB, unaona Bayern, Man City, Barcelona, hivyo. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Hakuna triki zaidi ya nilichokisema. Yaani hicho nilichokizungumza ndio ukweli halisi. Kwa hiyo mimi niwaombe, kumbukeni kusubscribe, kulike na kucomment. Yaani swala kubwa kabisa, share, share kwa wana, share kwa washikaji, channel ikue, nipate nguvu za kuendelea kufanya mambo makubwa. Na pia nawakumbusha, hakikisha weka namba yako nikuunge. Kuanzia wiki ijayo sintotoa tena kodi yoyote hapa. Hapa nitakuwa natoa uchambuzi. Kwa hiyo mikeka nitakuwa ninaweka kwenye grupu. Tafadhali ninaomba namba. Usije ukasema bro, mbona hatuoni tena mikeka hapa? Hapana. Wiki ijayo mimi sitoweza kuweka mkeka tena hapa. Mikeka nitakuwa ninaweka WhatsApp tu peke yake kwenye group. Kwa hiyo tafadhali kumbuka kuweka namba yako, nitaifanyia kazi, nitakuunga na mambo yataendelea. Asanteni sana na Mungu awabariki.